Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa serikali inashinikizwa kusikiza matakwa ya wahudumu wa afya matibabu, huku kukiwa na msukumo unaoendelea wa mageuzi katika sekta hiyo. Chama cha madaktari humo nchini kimetoa notisi ya mgomo wa siku 7 nchini kote na kuishtumu serikali kwa kutotilia maanani masuala muhimu yanayoathiri sekta hiyo. Kama vile mwanahabari wetu Beatrice Gatonya anavyotuarifu, madaktari na wauguzi pia wanazidi kushinikiza serikali kuangazia swala la kupandishwa vyeo, bima ya matibabu na matatizo yanayoathiri utekelezaji wa huduma za afya kwa wote.
Madaktari waliandamana tena leo, wakati huu wakiwa na orodha ndefu ya matakwa. Madaktari hao walioandamana kutoka jumba la afya hadi bunge na wizara ya fedha walisema hawatalegeza kamba katika msukumo wao wa kutafuta mbinu mwafaka itakayofanikisha mageuzi katika sekta ya afya.
Lazima tupate ile apology ya kwanza kutoka kwa CS wa health. Hauwezi sema ati ile ilikuwa tu ya mia. Hakuna bahati mbaya. And we also know that the secretary had actually been warned by the same officer that if they do not stop, he was going to take him out. We are still worried he might be looking for him. So we want him arrested and arraigned.
Huku madaktari wakiandamana, matabibu na wauguzi pia walikuwa wakitoa makataa yao kwa serikali.
Tuko na interns. We have interns in the category of the medical officers, the pharmacists, the dentists, the clinical and the nursing. They are sent for internship every year. Lakini sasa huu mwaka tunaambiwa ati sijui hakuna pesa, sijui pesa zilienda wapi.
Walisema iwapo serikali haitachukua hatua katika muda wa siku 14 zijazo, hawatakuwa na lingine ila kugoma.
So we have given them 14 days. Kama ile haitafanyika sisi wote tutoke, alafu tuwaachie pia wafanye kazi. Pande ya madaktari KMPDU imepatiana 7 days from Monday next week we won't have doctors in the facility. Na sisi wengine hiyo Monday ingine.
Mbunge wa Endebess Dr. Robert Pukose alitoa wito kwa maafisa wa polisi kufuata sheria wanapokabiliana na waandamanaji. Alitoa wito wa kufunguliwa mashtaka kwa afisa wa polisi anayetuhumiwa kumdhuru katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah.
It is very unfortunate what happened to Dr. Davji, and we condemn with the strongest terms possible. Police should not take law into their hands, and they should not, because medical doctors are trained to save life. Then how dare you, a policeman, shoot a doctor? That is very wrong. We condemn it, and that is not allowed. And the officer who shot him should be prosecuted.
Kadhalika alisema bunge linaangalia kwa makini malalamishi yaliyowasilishwa kwao na madaktari na litachukua hatua zinazohitajika. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.